Sasa hivi Extra Bongo inaitwa Extra Bongo Baba Lao, ambayo sasa hivi inakuja kidogo kwa namna nyingine. Extra Bongo Baba Lao. Tunaanza rasmi kabisa kambi na wanamuziki wapo wameshawasili. Wale ambao wanatoka mikoani washawasili na wale ambao wako hapa mjini walishaanza mazoezi na nini. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho ni kwamba kwa upande wangu nimepata ushawishi mkubwa sana. Ushawishi mkubwa wa kuweza kurudisha hii bendi. Na asilimia kubwa nimefanya research kubwa sana mpaka nimesema kwamba sasa naamua kuirudisha bendi yangu ya Extra Bongo. Kwa kweli nilikuwa nikifanya interview mara nyingi huwa nawaambia kwamba bendi huwa mara nyingi ni stress. Lakini watu wengi wananiambia hapana bwana, wewe bendi yako ina package kubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe kama mimi nilikuwa ni kama bendi na uwezo wa kutoka hapa kwenda labda Mbeya wapi kwenda kuperform zile nyimbo zangu nilizotengeneza Extra Bongo pamoja na nyimbo ambazo nimetengeneza nje ya Extra Bongo. Nilikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeamua rasmi sasa nairudisha Extra Bongo kwa namna, kwa mapenzi ya watu wengi walikuwa wanahitaji bendi kwa muda mrefu. Na mimi huwa nasema mara nyingi kwamba bendi huwa haifi, bendi huwa inapumzika tu. Kwa hiyo na mimi vile vile kwa mtazamo mkubwa nilivyoitangaza Extra Bongo kuirudisha, moyo mkubwa sana nimeupata kwa watu kuniambia kwamba sasa hivi kwanza burudani itakaa vizuri. Na vile vile ukiangalia mtazamo mzuri ni kwamba baadhi ya wanamuziki sasa hivi wamesababisha muziki wetu uwe ni rahisi. Yaani muziki huu umekuwa rahisi. Tofauti na zamani mtu anawaza kuajiliwa. Lakini sasa hivi watu wengi wanawaza kwamba ngoja nipige, niko kwenye bendi lakini napiga napata posho yangu naishi vizuri na familia yangu. Tofauti na zamani mtu unamsikia mtu bana ninunue sijui nipangie nyumba sijui ninunulie sijui hiki. Tofauti na kipindi kile ambacho kilichopita. Sasa hivi kidogo wanamuziki wamejua nini maana ya maisha, nini maana ya kitu ambacho wanachokifanya, kwamba huu ni muziki, ni maisha yake, kwamba ni kazi yake. Akipata hiki kidogo anakigawa. Na kingine kilichonifurahisha zaidi ni ndugu zangu wa Andrew Lounge kuweza kuipokea Extra Bongo kwa mikono miwili na kuweza kusema kwamba sisi tunakubali kwamba uzinduzi wa Extra Bongo utafanyika hapa Andrew Lounge, na kuweza kwamba baada ya uzinduzi ukipita vizuri na watu wakiufurahia vizuri, basi wanaweza wakanipatia kazi kadhaa za kampuni hii ya Andrew Lounge ambayo zina klabu zake kama 3-4 hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi nimefurahi kwa upande wangu, ndio maana leo niko hapa Andrew Lounge, niko na meneja hapa wa Andrew Lounge Bwana Kelu. Nafikiri yeye ataelezea tarehe ya uzinduzi pamoja na viingilio na kila kitu.
Mimi ni entertainment manager wa hapa Andrews, pia wa sehemu tatu tofauti, kwa sababu sisi ni kampuni tunaitwa Dynamic Target Limited. Tuna baa tatu tofauti, Target Bar, tuna Andrew Lounge na The Wallace iko Tabata.
Zamani 44.
So zamani ilikuwa 4040. Siku ya uzinduzi tulipanga kuwa tarehe 2 ya Disemba, siku ya Jumamosi, ambayo pia viingilio kwa upande wetu tumefanya. Unajua sasa hivi starehe ya kumlipisha mtu pesa tu hivi hivi kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo tulichokifanya, tutafanya setup ya VIP nzuri ambayo kwa meza itakuwa ni shilingi 200,000, ila ndani yake kutakuwa kuna package ya vinywaji vya kutosha kwenye hiyo 200,000. Kwa watu ambao hawana meza watalipia shilingi 10,000 getini na watapata nao starter, kinywaji cha kuanzia.
Kuna nyimbo zangu mbili ambazo nitaziandaa kambini, lakini nafikiri siku ya uzinduzi tutaisikia moja kulingana na muda ambao upo. Wimbo wa kwanza unaitwa Kinyago Changu, Kinyago Changu. Nishaziandaa hizo. Wimbo wa pili unaitwa Penalty ya Mwisho. Ni kwamba siku ya tarehe 2, kwa sababu muda ni mchache sana, siwezi kuweka nikasema niweke mtu akunisindikiza. Nitakuwa nitawaboa watu. Mimi nataka waangalie watu kuanzia mwanzo ile classical tunazozipiga. Waone performance yetu itakuwa vipi. Yaani mtu akitoka hapa nafsi yake iwe imeridhika kuona kwamba hii ni bendi ambayo sio ya full package, sio kwamba ni bendi ambayo ya kudakia katikati. Unajua bendi ya kudakia katikati, ukizoea vitu kama hivyo utashindwa wewe siku nyingine ukianzisha concert yako ya peke yako ya masaa 6, 7, 8 utashindwa kuweza kumudu. Mimi nataka niwajaribu wanamuziki wangu siku hiyo na kuwatambulisha siku hiyo mmoja mmoja kwamba huyu na huyu na huyu na huyu, siku hiyo ndio utakuja kuwajua. Umeona hiyo siku hiyo hiyo kila kitu nitakifanya siku hiyo, na utaangalia hii bendi iko smart au haiko smart. Hii bendi iko vizuri zaidi ya kwenye performance au sio nzuri. Hii bendi sasa hivi imechukua wanamuziki wazuri au sio wazuri. Kwa hiyo kile kitu kitanifanya mimi hata makosa ambayo yatakayoandikwa, yatakayoelezwa niweze kurekebisha makosa yangu na bendi ikae vizuri kwa upande wangu.